Linah amehudhuria kitchen party, Linah amehudhuria nini ile nyingine alifanywa Nandy? Alifanya kitchen party, akafanywa send off, akafanya nini ile kibao kata. Linah kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass, na Nandy alimchukua Billnass kwa Linah. Lakini angalia Linah alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua ile party yake. Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ex wake. Naomba mzingatie, Linah ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za Nandy. Kahudhuria shughuli zote za Nandy. Ule ndio ubinadamu. Unasema mtu umetembea na mfulani na mapenzi akaisha, hamui maadui, mnakuwa marafiki. Linah mumpe pongezi kubwa sana. Amejigharamia makeup, amejigharamia mavazi na amemtakia kila la heri Billnass katika maisha yake mapya, japo yeye ndo alikuwa na Billnass wa kwanza kabla Nandy hajamchukua kwake. Lakini usiku tegemeeni kumuona Zamaradi. Nani ambaye alikuwa hajui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Nani alikuwa hajui? Mlikuwa hamjui? Nauliza, mlikuwa hamjui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Si mlikuwa mnaujua? Lakini leo usiku mtamuona Zamaradi hapa, naye amekuja kumtakia mke mwezie. Unajua walikuwa wanavutana wapi eh? Nandy na Zamaradi. Lakini leo Zamaradi atakuja kumtakia maisha mema mwezie. Yeye tayari amesha move on na mwezie leo Nandy ana move on. Kwa hiyo hawa watu wawili katika harusi muheshimu. Ex wa Billnass Linah ambaye ameweza kumsupport Nandy mwanzo mpaka mwisho. Ila shukrani zingine ziende kwa Zamaradi Mtete. Lakini mwishoni kabisa lazima mjiulize waandishi, kwa nini Maua Sama hakuhudhuria? Kwa nini Maua Sama hakuhudhuria hii shughuli? Kuna nini kinaendelea kati yake na Nandy? Mnifuate sawa, awamu ya pili nikienda kubadilisha nguo na wapeni.
Maua amekujaje?
Ndio nataka niwaulize Maua kwa nini hahudhurii shughuli zote na leo haji? Sasa nikibadilisha nguo awamu ya pili mnanisubiria hapa hapa. Naingia ndani nikibadilisha nguo nakuja nakupeni na jibu la kwa nini Maua. Msiondoke. Hawezi kuja, mimi ndio niko wewe unashinda mimi. Mimi maisha yangu kufuatia maisha ya watu. Kwa hiyo sasa awamu ya pili nikibadilisha nguo nakuja na majibu, msiondoke.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.